Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako. Ni nani aliyehudhurisha nafsi yake katika mkutano huu siku ya leo? Ni nani ambaye moyo wake umeinama? Ni nani ambaye uso wake umepata haya? Wewe ni Mungu wa kuheshimisha. Wewe ni Mungu wa kuinua. Wewe ni Mungu unayetuvika vazi la sifa ili tusiaibike katikati ya mataifa. Maana umesema kila atakayekutumikia utamheshimu. Na hawa watu wako wamekuja katika nyumba yako wakutumikie wewe Mungu wa kweli. Heshima iko wapi e Bwana? Katende jambo jipya juu ya kila mmoja aliyefedheheka, aliyepata aibu, aliyechekwa na kunyanyasika, aliyechekwa na kuzomewa. Mungu, ninaomba isimamishe heshima. Anayeona kushindwa, mwambie mimi nitakushindia, aone kushinda mbele yake, kwa sababu nguvu zinatoka kwako. Uchungu wa nafsi yake Bwana uchukue na kuuweka pale msalabani, maana ulipata uchungu kwa ajili ya mwenye uchungu. Rabosha ikarabasekesh rindoroboko darabasekesh karaboko ndarabasekesh riko bobosha ikarabaseke. Wewe ni Mungu myeyusha milima, hata kama kuna mlima mbele yake uyeyuke usionekane tena. Riko rabo koroboseke. Wewe ni Mungu mkausha bahari, maji hayatamgharikisha, hata gharikishwa na maji yaliyoko mbele yake. Hata kama nafsi yake iliona imezama kwenye matope, Bwana tengeneza njia, njia, njia. Asante Yesu. Jesus. Yuko hapa kukutegemeza, usiogope, usihuzunike. Yuko hapa kukushika mkono na kumwambia mwanangu, hutapita peke yako, tutapita wote. Ra rabo rabase rekesh. Hakuna pepo wala jini atayetengeneza ukuta ambao hautabomolewa. Kaulize Yeriko ilibomolewa, watu wakaingia. Utapita. Uko moto wa Mungu utakutangulia, iko nguzo ya moto itakutangulia, utapita. Jesus. Asante. Hebu simama kwa miguu yako. Nyosha mikono yako juu. Naomba unisikilize nikwambie kitu hapa. Naomba unisikilize nikwambie kitu. Mungu amesema na mimi neno hili. Ameniambia hivi: mtakaponyosha mikono yenu, mikono yenu itaomba na mimi nitasikia, hata kama hamna maneno ya kusema mbele zangu. Nyosha mikono yako juu. Amesema mikono yako itaomba. Rako raba seke reko. Acha mikono yako iombe, iombe. Riko raba seke. Sikia e Bwana, sawa sawa na ulivyosema nami. Mikono yetu iko juu, mikono yetu inasema na wewe. E Bwana wa majeshi, wewe ndiye uliyesema tuinue mikono iliyotakaswa, imeinuliwa juu mbele zako. Asante Yesu. Pokea muujiza wako. Pokea Wako. Naona kuna muujiza unapita kwako. Pokea, ndio. Come on. Pokea muujiza wako. Pokea, ndio, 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 ndio. Pokea. Hakuna jini wala pepo wala mzimu utakaozuia. Leo kuna nguvu inapita kama bulldozer. Pokea muujiza wako. Roho Mtakatifu, sema na mtu huyu mwenye kiu na wewe. Ulisema afungue nafsi yake. Sema naye. Rabo shaka rabe riko robo shaita rabase. Mashemasi, saidia wale wanaoanguka. Raka sata rabo seke. Iachie kama unasikia kuomba, achilia iseme. Kama unasikia Mungu anataka useme kwa lugha, achilia. Kuna kitu kinafanyika leo, asubuhi ya leo, sio kama asubuhi nyingine ulizozizoea. Ra rabo sheke rebe rabo rika babo shata raba seke. Kuna kitu cha ajabu kinatokea. Raka sete rebo sei. Iachie nafsi yako ikutane na muujiza wako, hata kama akili yako haina matunda. Achia nafsi yako ipokee kile ambacho Mungu anataka aijaze. Pokea. Pokea hilo wingu la asubuhi. Rika bobo sheke. Raka sakarabosh. Riko robo koko saka. Liko wingu asubuhi ya leo linalotamani kumfunika mtu mmoja mwenye kiu. Pokea, ndio, pokea. Jesus. Ningekuwa mimi ningesema usinipite Mwokozi. Unapozuru wengine usinipite. Raka saka rabosh. Ningesema usinipite. We are robo koko sheke. Wingu lako lisinipite. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea. Mashetani wanakuachia, wanaondoka. Hawawezi kukabiliana na hili wingu kubwa. Roho Mtakatifu, tujaze, tujaze. Asante Yesu. Tujaze. Roho Mtakatifu, tujaze. Wanene wale ambao hawajawahi kunena kwa lugha hata siku moja, maana ndivyo ulivyoamua leo. Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea, pokea. Leo Mungu anakupa lugha mpya ambayo hujawahi kuinena. Pokea, ndio, pokea. Ndio. Ndio, bye bye. Hamtamshika huyo dokta. Hamtamshika tena. Come on, get out. Get out. In the name of Jesus. Get out. Nyinyi mnaotikisa mikono yake, haya kimbia, achia. Hiyo mikono itakwenda kuandika neno la Mungu. Chomoka. Sema amina. Kama unasikia mikono yako inatikisika kwa nguvu, usikae. Naomba wengine tukae. Unasikia mikono yako haina utulivu. Haya, ondokeni haraka. Kwisha, imekwisha. Mizimu achia. Mwache hapo chini.
Imekwisha, imekwisha. Haya, achia. Funga kinywa, ondoka. Achia nafsi yake. Toka. Napitia mdomoni haraka. Mauti na wenzako. Achia. Moja kwa moja. Beatrice, una ujasiri. Mwekee mikono kifuani. Kimbia. Na usirudi tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amina. Sasa hebu fungua daftari lako, Biblia na kalamu. Tunataka kumsikia Mungu akisema. Amen. Tunataka kumsikia Mungu akiongea na sisi. Tunaendelea na ujumbe wetu, namna ya kutimiza ndoto. Shika daftari na Biblia. Leo nataka tuzungumze, nilikuwa nimemalizia juu ya mahali ulipozaliwa na familia ulikotoka inaweza kuwa mlango mkubwa wa kupitisha pepo wa kuharibu maisha yako na kuzuia ndoto zako. Huko kuna mizimu, kuna vitu kadha wa kadha huko. Nikatoa mifano mingi, nikasema kuna maeneo ambayo adui huwa anawekeza roho zake. Tukaangalia ile Elisha alipokuwa anaponya yale maji, Falme ya Pili sura ya 2 mstari kuanzia ule wa 9, kwa wale ambao mlikuwepo, kuanzia mstari wa 19. Kwa hiyo leo nataka nizungumze kitu kingine, nafasi ya Mungu katika ndoto zetu. Nafasi ya Mungu katika ndoto zako. Mungu ana nafasi gani kwenye ndoto zako? Hapa pana tatizo. Na mimi nataka niwaambie kanisa, sehemu kubwa ambayo kanisa tumekwama ni kwenye hili eneo. Mara nyingi sana Mungu anapata nafasi ndogo sana kwenye ndoto za maisha yetu. Na hasa wakati mtu alikuwa na maisha fulani, sasa Mungu kafanya jambo jipya, maisha yamebadilika, nafasi ya Mungu inaanza kuwa ndogo. Naomba mnisikilize vizuri nyinyi mnaosikiliza kwenye YouTube, sababu tunayarusha haya masomo. Hata kama unanisikiliza ukiwa mbali, hakuna mwanadamu anaweza kufanikiwa bila ndoto. Hakuna. Uwe binti, uwe nani. Lakini jambo muhimu sana, Mungu anataka kupata nafasi kubwa kwenye ndoto za Mungu ili aweze kufanikiwa huyo mtu. Mungu anataka nidhamu kwenye mazingira yote ya maisha ya mwanadamu. Sasa asili ya mwanadamu huwa analia sana na kunyenyekea anapokuwa na shida. Kuna watu hapa wananyenyekea kwa Mungu, wanampenda Mungu, wanadhani wanampenda Mungu, wanadhani wanampenda Mungu. Lakini Mungu akimfanikisha sio huyo ambaye unamjua. Lakini wakati ana shida anaweza kuwa analia, ananyenyekea na anatafuta uso wa Mungu. Ikifika ndoto zake zinaanza kuonekana, Mungu anaanza kukosa nafasi. Hilo ni tatizo baya sana.
Na watu wengi hawajui siri hii. Hii ni siri ambayo watu wachache sana wanaoijua. Siri ya kufanikiwa na kudumu na mafanikio ni pale tu mtu atakapokuwa amempa nafasi kubwa Mungu kwenye maisha yake, hasa ya ndoto. Na watu ambao hawajui hii siri wao wanaweza kujikuta, wanaweza kupata mafanikio, wanaweza kupata hatua nzuri za maisha, nuru ikaanza kuwazukia, ghafla wanaanza kurudi tena kule walikotoka. Kwa nini? So Mungu yule ambaye ameanzisha huo msimu wa maisha, akishaachwa ule msimu unakoma. Au asiposikilizwa tena, mtu akakawa mkaidi, hawezi kutii, mtu anaanza kupiga mark time. Na Mungu hataki hicho kitu. Mungu ni Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatamani sana kutuona tunadumu na mafanikio ambayo anatubariki. Anatamani kuona tunaendelea pia kukua kiuchumi, kukua kiroho na kiuchumi. Kwa sababu kanuni ya Biblia, roho inapofanikiwa, mwili nao na nafsi lazima vifanye nini? Vifanikiwe. Lakini pia Mungu anataka tudumu na vile ambavyo Mungu ametupa. Hafurahii kuona tumepokea alafu tunanyang'anywa vinapotea. Hapendi na hasikii furaha. Sikiliza maandiko yanavyosema. Kwa sababu gani? Unajua sisi ni watoto wake, pia sisi ni warithi pamoja na Kristo. Mithali sura ya 8, nisome mistari michache, mstari wa 18 mpaka 21. Mstari wa 18 mpaka 21, Biblia inasema hivi: utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Mstari wa 20, natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Sasa hapa kuna maneno mawili muhimu sana. Mstari wa 8 linapatikana neno linasema utajiri na heshima ziko kwangu, lakini anasema naam utajiri udumu. Utajiri unaofanya nini? Unaodumu. Utajiri unaotoka kwa Mungu huwa unadumu. Lakini unadumuje? Unadumu pale ambapo huyu mwenye ndoto za kuendelea kufanikiwa atakapokuwa yuko tayari kutembea sawasawa na Mungu anavyotaka wakati wote. So kinachodumisha sio jitihada, sio akili. Kinachodumisha ni uwepo wa Mungu kuwa pamoja na kazi za huyu mtu anazozifanya. Anakubali maelekezo ya Mungu, anakubali kufanya vile Mungu anataka afanye, anakubali kutii sauti ya Mungu na kufanya vile ambavyo Mungu anamwambia. Nataka nikwambie, hakuna kufilisika. Kwenye mahesabu ya Mungu hakuna kufilisika. Kamuulize Ayubu. Kwa hiyo Mungu anachotaka ni nidhamu na utii. Kama unataka ndoto zako zizae matunda, unataka kufanikiwa mafanikio endelevu kwenye ndoto zako, Mungu anataka nidhamu na utii. Na hapa ndipo pana shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ndipo pana shida. Mtu mmoja akanipigia simu usiku siku moja akaniambia, mchungaji, mimi nauza maziwa. Sasa unajua nikileta maziwa lita 10 garoni vile viwili, nanunua shilingi 7,000, sijui elfu ngapi, 10 na ngapi, Kama 14 si. Lakini unajua mimi nimepewa mtaji na mtu kanikopesha. Sasa nafanyaje? Maana najua hapa ninazungusha, lakini nikiuza napata faida kama 2000 sijui 3. Sasa nafanyaje? Mungu, nikamwambia Mungu anasemaje? Mungu anasema nitoe fungu la 10, lakini huyu Mungu si anivumilie, nijazie kwenye mtaji kwanza. Nijazie kwenye mtaji. Nikasema ndugu, umeliwa. Kitakachotokea, maziwa yako yataganda mtindi badala ya kuwa fresh. Ukitaka kugandisha uwe mtindi, yatakuwa maji. Maji yatakakotoka hutayaona. Nikamwambia 10,000 ya watu uliokopeshwa usiguse. Toa fungu la 10 kwenye 3,000 yako unayoipata. Ukitoa 300, 2,700 ingiza kwenye mtaji. Yeye anasema nataka nizungushe zungushe. Nikamwambia kadri unavyozungusha za Mungu zinakulipisha kodi. Maana unazizungushia na zisizokuwa za kwako. Sasa sio kwamba haelewi, anaelewa. Lakini kufanya sawa sawa na neno la Mungu inakuwa shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine akasema, mchungaji, sasa sikiliza, mimi nina duka. Kwa kabla bidhaa hazijaisha ninaingiza zingine. Kabla bidhaa hazijaisha zikipungua naongeza zingine. Sasa nitajuaje faida? Nikasema kwani hufanyi stock taking? Lazima ujue kila mwisho wa mwezi duka langu lilikuwa la thamani fulani, limeongezeka vitu vilivyopo, bidhaa iliyopo ya fedha kiasi fulani, na fedha cash ni kiasi fulani. Maana yake duka langu limeongezeka shilingi milioni 2. Si unajua? Alafu unatoa kwenye milioni 2. Zinazobaki unatoa 200,000, unarudisha zingine zote milioni 1,800,000 zinaendelea kwenye mtaji. Utashindwaje? Sasa yeye anasemaje? Mimi ninachofanya ni hiki. Naangalia tu nakadiria kama 200,000 au 100,000 nazitoa, alafu zinakuwaje? Zinakuwa basi ni fungu la 10. Anasema hakuna kitu kama hicho. Kwanza utatoa nyingi au utatoa kidogo. Ukitoa nyingi utafilisika. Mungu hataki ufilisike, wala Mungu hataki nyingi ambazo si haki yake. Mungu hakudai kisicho kuwa kwenye neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana makanisa mengine ambao hawajui, watu wakikopa, wamekopa milioni 10, wanataka atoe fungu la 10. Natoa fungu la 10 hela ya watu. Fedha uliokopa ni marufuku kutoa fungu la 10. Tena nataka nikwambie ni marufuku hata kutoa soda. Sio ya kwako. Mungu anataka ile faida unayoipata kwenye fedha ulizokopa ndio utolee fungu la 10. Huwezi kutoa fungu la 10 mkopo kwenye hela ya mkopo, si kanuni. Ngoja nilipige na hili darasa kidogo, inawezekana linasumbua watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwingine akaniambia kwamba sasa mchungaji, mimi nimepata mshahara net milioni 2, lakini wanakata kodi, alafu zingine NSSF. Sasa mimi fungu la 10 natoa shilingi ngapi? Zile ninazozipokea au zile walizokata? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, wale wenye mshahara, fedha ambayo hutailipia fungu la 10 ni ile ya kodi tu wanayokukata, ya VAT. Lakini kama umewekewa NSSF au sijui vitu gani, vyenyewe viko kwenye fedha yako, ni sehemu ya matumizi yako. Lakini kodi ni kama umechukua hela yao serikali. Kwa hiyo inayobaki pale unalipa, unatoa fungu la 10. Kwa sababu kama umeweka wamekukata kwa ajili ya akiba ya kesho, hiyo ni ya kwako. Nasema mimi natoa ile tu inayoingia kwenye kiganja changu ndio ninayoitoa. Sasa unafanyaje?
Mimi najua nikisema haya mtasinzia kweli. Haya huwa yanaleta usingizi. Lakini nakufundisha kanuni ya kufanikiwa. Mimi nakufundisha ndoto. Kwa nini tunakwama? Mnisikilize vizuri. Ngoja niwaambie kanisa. Baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi hatuna uganga, sisi hatuna uchawi, sisi hatuna hirizi, tuko watupu. Tunategemea ulinzi na baraka kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Ibilisi akipata nafasi, mtu wa mazingira hayo, kwa Mungu nako ukakaa vibaya, anakunyang'anya. Hirizi yetu ni hiyo, kutembea kwenye kanuni na Mungu. Ndio hirizi yetu. Sasa usifikiri nakufundisha labda nataka hela yako. Hapana. Mimi nakufundisha siri za kufanikiwa. Huna hirizi, hutegemei uchale, hujafunga dumba hapa mkononi, uko mtupu unatembea, unafikiri shetani atakuacha? Atakachowinda unaendaje na Mungu wako? Kamuulize Danieli. Walisema huyu Danieli ni mwaminifu katika kila eneo, tusipompata kwenye sheria ya Mungu wake hatuwezi kumpata. Kwa hiyo wakataka wamgombanisha na Mungu ili Mungu akae pembeni au ampige. Wakasema waabudu sanamu. Daniel akasema hatutaabudu sanamu. Na Mungu alisimama akamtetea na wenzake, rafiki zake akina Shadraka, akina Meshaki, akina Abednego, kwa sababu wao walisimama na Mungu. Lakini ingekuwa wamesujudu sanamu wangeuawa. Kwa sababu lengo ilikuwa ni kuwatoa kwenye nafasi za mamlaka ya kule Babeli. Ilikuwa ni kuwatoa kwenye nafasi za ule ukuu wa wilaya. Wangetafuta na sababu, baada ya kuabudu wangejua kabisa Mungu amewaacha. Wameabudu Mungu, miungu mingine. Mungu amewaacha. Sasa atakachofanya, wangewaambia jambo lingine, wangewasingizia jambo lingine, wangewafukuza kwenye nafasi. Lingetokea jambo lingine tu ambalo sio la kanuni. Maana baada ya kusujudu wangesema wakale nyamafu. Angewaambia wakale nyama zilizosongolewa. Wangekataa. Baada ya kukataa wangeondoa kwenye uwaziri. Labda basi wangekubali kila wanachosema fanyeni, wangefanya labda basi na Mungu angekaa pembeni. Matokeo, mashetani ya Babeli yangewaua. Kwa hiyo sikufundishi kama ninayetaka ufanye jambo sasa, lakini nakufundisha uanze kuona mwelekeo, uanze kuiona njia ya safari yako kuelekea kwenye mafanikio. Kwani neno la Mungu linasemaje? Ni jinsi gani kijana isafishe njia yake? Anazungumza ni kusikiliza neno la Mungu, kulitii, kufanya sawa sawa na neno la Mungu linavyotaka. Huwezi kuisafisha njia ya kule unakotaka kuelekea halafu hutembei kwenye kanuni. Kila maisha, wale wapagani hawana cha fungu la kumi, hawana cha nini, kwa sababu wao wamevaa mahilizi, wao wana nini, na kukuroga wanakuroga, unaona. Alafu kuwa na madude yao pale kwenye nani, alafu wakiambiwa toa mtoto wanampeleka mtoto. Ukisema toa ngamia wanatoa ngamia. Ukisema lete kondoo chinja au mchimbie mzima mzima, wao hawana shida, wanachukua chimba shimo, chukua kondoo mzima wanamchimbia, fukia, basi wametoa sadaka yao, wanafanya. Kwetu je huku? Nafikiri ni bule bule tu? Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nidhamu na utii mbele za Mungu ni siri kubwa ya mafanikio endelevu kwa mtu mwenye ndoto za maisha hapa duniani. Ni siri kubwa kumsikia Mungu, kumtii, kuwa na nidhamu ndio siri kubwa ya mafanikio. Ukitaka ndoto zako ziweze kufanikiwa. Samueli ya kwanza sura ya pili nataka tuisome, tukimbizane na muda mchache tulionao ili nikufikishe mahali ambapo Mungu anataka tufike leo. Samueli ya kwanza sura ya pili, sikiliza Mungu alivyo. Sura ya pili mstari wa 29 mpaka 31 anasema hivi: kwa nini basi Mnaipiga teke dhabihu yangu ya sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema. Shida moja ya watoto wa Eli na Eli mwenyewe ilikuwa tatizo kwenye sadaka. Acha zile tabia zingine ambazo walikuwa wanafanya za uhuni, lakini jambo la kwanza waligombana na Mungu kupitia nini? Sadaka. Tunamsikia anavyosema, eh? Asema mnaipiga teke sadaka, mnacheza na sadaka yangu, ukawaheshimu watoto wako kuliko mimi, mkachezea sadaka yangu, mkajinenepesha. Sasa sikiliza anachokisema. Anasema hivi, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema hivi, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Sikia kitu hicho. Anasema Eli, nilikuapia nikasema ukuhani hautatoka kwenye nyumba yako milele, wewe na nyumba yako, maana yake na vizazi vyako. Mungu anachotaka tukifanikiwa sisi, mafanikio yasizikwe pamoja na sisi, mafanikio ya dumu yaendelee kuishi hata kama sisi tumekufa, watoto wetu waendelee kuitwa kwa majina yetu. Mafanikio ya wachawi na waganga ndio wakifa na vitu vimfanye nini? Vinakufa, lakini sio za watu wa Mungu. Vitu vya watu wa Mungu huwa vinatakiwa vidumu hata kama wao wamefanya nini? Wamekufa. Sasa anasema niliapa, nilikuahidi kwamba wewe utakuwa kuhani, watoto wako, wajukuu na vitukuu milele. Anasema lakini kuanzia sasa jambo hili liwe mbali na mimi, maana nimegairi. Maana nitaka kukufanikisha ufanikiwe kuanzia wewe, watoto, wajukuu na vitukuu milele, lakini sasa basi. Sasa tunaanza kujiuliza ilitokea nini? Maana yake nini? Mwanzo Eli alikuwa vizuri na Mungu na alianza vizuri na Mungu, lakini kafika mahali fulani amefanikiwa, watoto wamezaliwa, anawaona watoto wazuri, moyo wake ukaelekea kwa watoto, akashindwa kuwanidhamisha na kuwakemea mbele za Mungu, akawaheshimu wao, wakawa wanacheza na sadaka, wakacheza na wanawake. Mungu anatokea anasema sasa nimegairi. Anasema hivi, angalia siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbali ya baba yako, hata nyumbani mwako hata kuwepo mzee. Unaona kitu kilichokwenda vibaya, mtu ambaye mwanzo alikuwa rafiki na Mungu. Kwa hiyo kwenye ndoto za maisha, Mungu awe kipaumbele chetu. Sasa unajua nimeongea vitu vingi sana kwenye masomo haya, lakini nataka nikuonyeshe nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Na mara nyingi sana kanisa tumekuwa tukilia na kuhangaika na kujuta kwa sababu moja tu, hata hicho kidogo ambacho Mungu anajaribu kutuonyesha tuone, hatui waaminifu kwa Mungu, hatuendi sawa na Mungu anavyotaka. Na mimi huwa nawaambia watu hivi, kwa mfano ukishindwa kutoa fungu la 10 la 20,000, umepata 20,000, 50,000, ukashindwa kutoa 5,000, ukapata milioni 30, unatakiwa utoe milioni 3, utaweza? Imeuma shilingi 2,000, imeuma, umeshindwa kuitoa. Pate milioni 30, unatakiwa utoe milioni 3. Inawezekana? Inawezekana? Haiwezekani.
Ndio hiyo utakuwa unaziweka kwenye bahasha, alafu tena unazifungua tena unaziweka tena sebuleni, alafu unazibeba tena unaingiza ndani. Hizi zote hizi kweli nipeleke zote. Lakini nataka niseme hivi, ukitaka ndoto zako ziwe ndoto za kudumu na mafanikio ya kudumu, Mungu awe na nafasi kubwa kwenye maisha yako. Mungu awe kipaumbele chako. Samueli hiyo hiyo sura ya 15. Sura ya 15, tuende mbele kidogo. Tumemwona huyu alikuwa na ndoto ya ukuhani. Tunataka tumuone huyu mwingine ana ndoto ya ufalme. Sura ya 15 mstari wa 22 na ule wa 23. Nazungumza habari za Sauli. Anasema hivi, naye Samueli akasema, mstari wa 22, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhahabu sawasawa na kutii na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na kuabudu vinyago. Ndio maana yake. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye amekukataa wewe usiwe tajiri. Natoa tu mfano. Huyu alikuwa ni mfalme. Sisi wafalme sisi. Tunazungumza habari ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, naye amekukataa usiwe mfalme. Ndoto imeishia pale. Isaya sura ya kwanza, Isaya alitoa unabii mmoja akizungumza na Israeli. Anawaambia maneno ya kuwarudisha kwanza kwa Mungu ili watubu wasamehe dhambi zao. Lakini kwenye mwendelezo wa ule ushauri na mahubiri yake alizungumza maneno mazuri ya ajabu ambayo mimi huwa najifunza kwenye ule mstari wa 18 unaoona mpaka ule wa 20. Aliwaambia hivi, anawaambia hivi mstari ule wa 18. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Maana yake hatua ya kwanza tunatakiwa kusamehewa na Mungu, kuingia kwenye ufalme wake kama watoto wake. Hatua ya kwanza ni wokovu, kitu cha muhimu sana. Na tumeona watu wengi wakishafanikiwa wanaacha wokovu, baadaye shetani anawadumbukiza kwenye shimo. Hapa anasema mstari unaofuata sasa, ule wa 19, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Umesikia? Baada ya kuokoka Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, hatua inayofuata lazima tufanikiwe, tule mema ya nchi. Sio dhambi. Dhambi inakuja pale anapofanikiwa mtu, halafu Mungu anamweka pembeni. Hiyo ndio tatizo linaanza. Lakini kufanikiwa, kuwa na mali, kula vizuri, kuvaa vizuri, kuwa na nyumba nzuri, kuwa na magari, kuwa na mashamba, kuwa na, sio dhambi, ni mpango wa Mungu kibibilia. Anasema mkisha samehewa dhambi zenu ambazo ni nyekundu zinakuwa nyeupe kama sufi. Anasema hatua inayofuata kubali na kutii. Kisha kubali na kutii, kitakachofuata tunakula mema ya nchi. Hivi vitu vyote tunavyoviona watu wanakula wanavifaidi duniani hapa ni haki yetu. Lakini kwenye kanuni ya kidunia wanakwenda kwa waganga na kufanya uganga na uchawi na kutoa kafara watoto na kuwaweka watoto kwenye kuwa ndondocha. Wanafanya hivyo, wanatoa kafara hizo kubwa kubwa, sadaka hizo kubwa kubwa. Kwa Mungu wetu, Mungu anataka vitu vidogo vidogo tu vya kawaida kawaida tu, vile ambavyo wala havihusiani na damu yetu. Lakini bado Wakristo wanashindwa. Alafu sijui shetani huwa anatuloga, ndio maana Paulo anasema nyinyi Wagalatia mmeroga, nani kawaloga? Yaani hapa tulipo hapa kuna watu Wakisimama wasimulie sadaka walizotoa kwa waganga, utashangaa vitu walivyovitoa kwa waganga mpaka utaogopa. Lakini kisha ukoka kwa Mungu hayuko tayari. Kwambia mimi nilipeleka nguo zikapelekwa baharini, sijui nilifanya nini wengine, sijui nilipeleka sijui vitu gani vya wapi, si nywele zangu nilinyoa nikapeleka, au nikapeleka na kuku naye wakamchinja, sijui damu wakafanyaje. Alikuwa anapeleka. Haikuishia hapo, wakasema lete na mwili tuuchanje, watu wamechanjwa mpaka mgongoni, mpaka kwenye mgongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari unaofuata, ule unaofuata, sikiliza, wa 20, anasema hivi: kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kutii, kusikia, kutii, unakula mema ya nchi. Kukaidi na kukataa kuna kuangamia. Sasa haina maana utaangamia utakufa. Leo Mungu hafanyi hivyo. Unashangaa vitu ambavyo Mungu anataka kuvifanya anagairi. Kwa hiyo kukataa na kutokumsikiliza Mungu kunaweza kugharimu maisha ya mtu, kaishi maisha duni, lakini Mungu alikuwa na mpango wa kumfanikisha. Na hili limekuwa tatizo la kanisa. Usimpende Mungu kwa msimu. Unampenda Mungu wakati unalia, una mahitaji. Kisha pita hapo, Mungu tena hana umuhimu, na mafanikio yako yatakuwa ya msimu hivyo hivyo. Lakini Biblia hapa inasemaje? Kwenye Mithali ametuambia utajiri wa Mungu ni wa kudumu. Kwa hiyo hofu ya Mungu ndiyo siri kubwa ambayo kama una ndoto inaweza kukupelekea kwenye kufanikiwa, na ndiyo ya kwanza ya kumfanya vitu vya mtu huyu vilindwe, vizungushiwe ukuta wa moto. Nakumbuka Mungu anahojiana na Ibilisi kwa ajili ya Ayubu. Anambia, unamuona mtumishi wangu Ayubu si kama wengine, maana kwamba amefanikiwa lakini bado ananipenda. Anasema ingawa umetuchochea muda mrefu, unachochea na mimi nataka kunigombanisha na yeye, lakini amebaki kuwa mwaminifu. Biblia inasema wewe huyu hakucha bure, wewe mzingira kila upande, maana unatuzuia tusiguse vitu vyake, na mali zake zimeongezeka, zimekuwa nyingi. Anasema gusa hizo mali zake uone kama hata kuacha mara moja na kukufuru. Usimpende Mungu kwa msimu. Mali ilipopigwa ya Ayubu, watoto wamepigwa, kila kitu kimepigwa, bado Ayubu anasema na alikuja uchi, tarudi uchi vile vile. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Ibilisi akaja. Sema we, nyama kwa nyama, mfupa kwa mfupa, gusa huo mwili wake. Ibilisi siku zote ili aweze kufanikiwa kukunyang'anya na kukupiga, kitu cha kwanza anachofanya ni kukugonganisha na Mungu kwanza. Kinyume cha hapo hawezi. Ibilisi anaweza kufurukuta, anaweza kuchelewesha, anaweza kuzuia zuia, lakini hawezi kuzuia mpango wa Mungu juu ya maisha yetu. Hawezi. Ataweza pale atakapofanikiwa kukutenga na Mungu. Hapo umekwisha. Hapo umekwisha. Akikunyang'anya Mungu, umeisha. Iko nguvu ya utajiri ambayo ni roho yenyewe hutoka kwa Mungu, ikishirikiana na nguvu zetu na akili zetu ambazo tunazo Mungu ametupa, halafu inatuleta kwenye mafanikio. Na hiyo inapatikana pale tu mtu atakapokuwa yuko vizuri na Mungu. Kama ndio hivyo makuli wanaobeba lumbesa kule bandarini, si wangekuwa matajiri?
Wangekuwa matajiri. Wabeba mizigo sokoni kule Kariakoo, sio wangekuwa matajiri? Kama ingekuwa nguvu zinatajirisha. Hakuna. Iko nguvu inayoleta utajiri kutoka kwa Mungu ambayo ni roho. Kama umaskini ni roho na utajiri ni nini? Ni roho. Iko nguvu ambayo inapatikana kwa mtu ambaye ana Mungu, ikishirikiana na nguvu hizi za ugali na akili yetu ya kuzaliwa, alafu na nguvu ya roho wa Mungu ya utajiri, unafanikiwa. Hakuna wa kukunyang'anya. Sasa unajua kama utakwenda umeanza kuwa kindagate, unaanza kukua, halafu ukaacha, unajua ile roho ya Mungu ya kukupa utajiri inaondoka. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mistari michache tusome pale. Mstari kuanzia 11 anasema hivi: jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Umesikia? Kuna nguvu ya utajiri kutoka kwa Mungu. Kuna nguvu ya kufanya kazi katika mwili wa mwanadamu. Hivi vitu viwili lazima vishirikiane. Sasa unajua hii nguvu ya Mungu itokayo mbinguni inayoleta utajiri ikiondoka, nguvu za ugali haziwezi kukuzalia matunda. Utafanya kazi zitakuwa ni hasara, utafanya kazi utawadai watu madeni hawatakulipa, utafanya kazi alafu haulipwi. Natokea vitu vingi. Unakopesha hawakurudishi. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu ya kupata utajiri na kuusimamisha imeondoka. Sababu mwenye nguvu ukimuondoa mwenye nguvu anaondoka na nguvu zake. Ukimkaribisha mwenye nguvu anaingia na nguvu zake. Wewe unaona mapepo yanasema kwenye Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 na kuendelea, anasema pepo mchafu mtokapo mtu hupita mahali pasipokuwa na maji, akitafuta mahali pa kukaa. Akikosa anasema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Akikuta imefagiwa, imepambwa, haijakaliwa na wadudu wengine, anakwenda kuchukua wenzake saba wenye nguvu kuliko yeye, ili aweze kutawala, ili aweze kumiliki mtu. Sasa Wakristo wanaweza kuwa na nguvu za mwili, nguvu ya Mungu ya kuwasaidia inapoingilia kati, baada ya kuendelea nayo wanaiondoa nguvu ya Mungu iletayo utajiri, wanabaki na nguvu zao. Mashetani yayo yanasema ili tummiliki huyu mtu tutatafuta wenye nguvu zaidi tuwe nao. Lakini Wakristo wanasema tunamuondoa mwenye nguvu tubaki na nguvu zetu. Unafilisika au haufanikiwi. Ulikuwa tu una milioni 1, unashangaa una milioni 12, una milioni 15, alafu unaanza kumwacha Mungu. Umeifukuza nguvu ya kupata utajiri. Haitakuwepo tena. Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ya 13 mstari wa 11 mpaka wa 13. Mwandishi huyu nampenda sana kwa sababu yeye alifanikiwa. Na ndio maana napendaga kusoma habari zake mara nyingi sana. Yeye alifanikiwa. Sura ya 13 mstari kuanzia 11 mpaka 13, Mithali. Anasema hivi: mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Huyu alikuwa mchumi. Sikia? Usihesabu miaka. Piga kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nimeanza kazi miaka mingi lakini sioni mafanikio.
Kidogo kidogo. Sasa kidogo kidogo ujue kuweka akiba. Usipojua kuweka akiba hiyo utahesabu miaka na hutaona kitu chochote. Kuna watu wanafanya biashara na wanapata kwa siku anaweza kuondoka na 200,000, 150,000, alafu tena kesho anazipeleka zote kule. Weka 50, ingiza 100,000 ibaki pale. Kidogo kidogo. Aha, anaendelea. Anasema hivi. Kitarajiwacho, sasa sikiliza hapa anasema anayepata mali haraka itapungua, lakini anayechuma kidogo kidogo atazidishiwa. Mstari wa 12, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Sikiliza sasa, mtu analia wakati anamsubiri Mungu afanye kitu na anaona kuchelewa, moyo unaugua, lakini anasema kwamba akipata haja ya moyo wake ni mti wa uzima. Uzima sasa unaanza kumpeleka kumwacha aliyemletea huo muujiza. Ni kosa kubwa sana. Alikuwa anaugua na kulia, anatarajia, anaona kimekawia kuja, kimekuja. Kikisha kuja anabadilika, hamhitaji tena yule aliyeleta. Ni kosa. Na hapo ndipo kuna mtihani. Kanisa, usikubali kitu chochote kiwe kizuri kuliko Mungu wako. Usikubali. Mimi kwangu hakuna kitu kizuri kama Mungu. Hakuna. Hakuna. Hakuna kitu chenye thamani kupita Mungu wangu. Mungu kwanza, alafu ndio vinafuata vitu vingine. Siwezi kuzuia muda wangu, siwezi kuzuia kitu changu kwa ajili ya Mungu. Naweza kuzuia kwa ajili ya watu wengine, lakini si kwa ajili ya Mungu. Hebu rudi uone maneno mengine hapa tena. Kumbukumbu, turudi pale kwenye Kumbukumbu, kuna kitu nilikiacha pale. Turudi tuangalie sura ya 6. Kuna kitu nilikiacha nataka nikijazie. Mstari kuanzia wa 4. Anawaambia hivi Israeli. Sikiliza Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kuna mahali kama tunataka ndoto zetu zidumu, kuna mahali lazima tutengeneze. Ukweli ndio huu. Na mimi nafundisha somo hili, nasikia Roho wa Mungu akiniambia hakuna mtu hata mmoja ambaye sijawahi kumbariki, lakini watu wangu hawajatembea na mimi kama ninavyotaka. Watu wangu hawajawa waaminifu kama nilivyo mwaminifu kwao. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwanza moyo. Na Biblia inasema hazina ya mtu ilipo na moyo wake ndipo ulipo. Sasa bahati mbaya sana hazina ikachukua nafasi ya Mungu. Umepoteza ndoto. So, Mungu anataka ajae yeye kwenye moyo wako. Au vitu vingine vimzunguke Mungu akiwa ameshikilia moyo. Lakini shikilia vitu vikashika moyo, alafu Mungu akawa anazunguka vitu, umekata mafanikio. Utaota ndoto zisizotimia. Anaendelea anawaambia hivi, na maneno haya ninayokuamuru leo, yani ndiyo neno la Mungu, yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na uendapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Sasa sikiliza, hapa anazungumza namna gani tunaweza tukampenda Mungu. Maana anasema lazima tuhakikishe na watoto wetu nao wanashiriki kwa Mungu. Kuna watu anaweza kuwa na jitihada ya kuwahimiza watoto shule, lakini hawako tayari kuwahimiza watoto kwa Mungu. Ni kosa baya sana.
Yuko tayari kusema nendeni bichi Jumapili, sisi tunaenda kanisani tutakutana jioni. Lakini anasemaje? Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili, yani kwa namna zote. Anasema na watoto wako wafundishe. Unajua watoto wanaweza kuharibu mafanikio yako. Unatafuta hela, alafu ukirudi nyumbani unawapa, unaomba Mungu, unafunga na kuomba, ukirudi nyumbani unampa hela kwamba nenda utanunua sabuni, yeye anaenda kununua bangi, anaenda kununua ulevi, anaenda kununua pombe kabisa, anaenda kufanyia ufuska. Ndio maana hapa sasa anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako. Lakini anasema na maneno haya ninayokuambia yaandike mpaka kwenye miimo ya milango ya nyumba yako, wasome watoto. Na kuna wazazi ambao wao mtoto hajaokoka, yeye analazimisha, hata anasema kaokoka. Mimi wa kwangu kama hajaokoka namwambia hajaokoka huyu. Hajaokoka huyu. Mbona sema kaokoka? Na simwamini kumpa vitu vyangu, hajaokoka. Yaani hiyo mimi niko hivyo. Mpagane huyu. Wokovu sio wa kurithi. Sisi tuna nafasi moja ya kuwafundisha, kuwaelekeza kwa Mungu. Mungu wangu awe Mungu wao, na hasa wanapokuwa kwenye mamlaka yangu. Eli, unasikia habari za Eli? Nazungumza maneno haya kwa sababu nina reference. Sizungumzi hewani. Si tumesoma habari za Eli? Anasema na ukata mkono wako kwa sababu umewaheshimu watoto wako kuliko mimi. Sasa unajua watoto wanaweza kuwa ndio mlango wa mashetani kupiga uchumi wako. Na kwa nini unajua? Mungu anaangalia, anaona ile mamlaka yako kwa watoto hauitumii. So kuna kutumia mamlaka wao wakakataa kutii. Sawa? Biblia inasema Mungu anawarudisha kwa fimbo. Lakini sisi tuna nafasi yetu. Lakini Mungu anataka aone msimamo wako. Kwa sababu sikiliza nikwambie, kwenye ndoto za maisha watoto wana sehemu kubwa, sababu watoto ni warithi. Mungu anaangalia urithi wako unawaachia watu wa namna gani, wataupeleka kwa Mungu gani. Sijui naongea maneno magumu. Najua wewe ambaye unataka kuolewa na kuoa utazaa. Haya maneno yatakusaidia kwenye maisha yako. Kama hutayatunza utakuja kuona cha moto. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kwenye eneo la Mungu wako uwe mkali. Mimi nazungumza nafasi ya Mungu kwenye ndoto. Sifikiri nimetoka nje ya mada. Nafasi ya Mungu kwenye ndoto. Ndio maana hapa anawaambia, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Kwa nini? Kwa bidii. Sasa kwa nini anaweka kwa bidii kwa watoto? Kwa nini anasema kwa bidii? Maana yake wanaweza kuwa hawataki. Wanaweza kuwa hawataki. Kwa bidii ni pamoja na kuwaombea na kuwafundisha. Watakataa, watawaambia Mungu wamekataa wenyewe, lakini mimi nimewafundisha. Mimi nakumbuka wakati ule miaka ya nyuma ile, nilikaa kwenye kipindi cha upweke, ni vijana wangu wawili wa kwanza wakubwa, kawa nalala nao kitanda kimoja. Mimi nalala katikati hapo. Ninaongea nao mpaka saa 8. Nikawa nawaambia hivi, toka mmepata akili, mmepata akili, Mliwahi kuniona nimelewa? Sema hatujawahi kukuona. Tumelala wote kitanda kimoja. Mliwahi kuniona nimelewa? Sema hatujawahi kukuona. Nikamwambia okay, lakini mnaambiwa kwamba nilikuwa nakunywa? Sema eh. Mnaamini mnachoambiwa au mlichoona? Nikamwambia mtajifunza mlichoambiwa au mtajifunza mnachokiona kwangu leo? Wasema tutajifunza tunachokiona. Serious. Binti yangu huyo sasa hivi amekuwa mkubwa, nikawa na sasa hivi nakaa naye namwambia binti, sikia, umri uliofikia sasa kuna mawili. Unaweza kusoma kufanikiwa au unaweza usifanye nini? Usifike mbali. Kwa sababu ya 1 2 3. Usije ukasema sijakwambia. Epukana na watu wa aina hii na hii na hii na hii. Na usiwe na rafiki wa kiume useme rafiki yako. Hakuna rafiki mwanamke na mwanaume. Unajua sasa huyu mtoto wa kike nitasemaje naye maneno haya? Mtoto wa kike kwa nini ulimzaa? Yaani umemzaa mtoto wa kike alafu naye akuzae tena, inawezekana kweli kwa sababu ni wa kike? Haiwezekani. Atabaki mtoto wa kiume, atabaki mtoto wa kike, ni mtoto tu. Anasema wafundishe kwa bidii. Mungu anataka kutuleta kwenye ndoto zinazofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali lazima tubadilishe lifestyle, lazima tubadilishe mwenendo wa safari yetu. Hata gia gari sio lazima lisimame alafu ndio ubadilishe gia. Huwa anabadilisha juu kwa juu. Safari inaendelea alafu gari unabadilisha nini gia. Ulikuwa namba 1, namba 2, safari inaendelea unabadilisha unaweka namba 3. Alafu nikikolea unabadilisha huko. Haiwezi kusema lisimame kwanza tubadilishe. No, hata maisha unaweza kukosea alafu juu kwa juu unafanya nini? Unabadilisha. Hey. Hakuna kujuta. Wewe unajua kumbe ninge nini? Nimeshajua nabadilisha gia. Gari linaendelea na safari. Hello? Mshikaki hauwezi kurudisha wewe ng'ombe. Unabaki tu kuwa mshikaki, ila unabadilisha namna ya kuuchoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, kuwasikiliza na kutii maelekezo ya watumishi wa Mungu. Tunaposema kumsikiliza Mungu na kumtii au kumpa nafasi Mungu kwenye maisha yetu, ni pamoja na watumishi wake. Unajua Mungu wakati mwingi na kwa watu wengi huwa hawezi kuonekana wala kueleweka bila kuwepo mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tulipoingia kwenye nyumba hii, tungekuja tu kila mmoja amekaa, na mimi pale nimekaa pale naomba, naandika vya kwangu, na wewe umekaa pale unaomba, unaandika vya kwako. Na humo humo ndani basi wangekuwepo waabudu mashetani. Lakini Mungu hakuweka hivyo. Tukiingia mahali hapa lazima awepo mtu mmoja asimame kwa niaba ya watu wengine, ili Mungu apitishe vitu kwake, watu wengine wavifaidi, wapate kujua mwelekeo wao na hatima ya maisha yao. Lakini yuko mtu kasimama pale, alafu unaweza kaondoka ukasema sijamuona Mungu. Umemuona Mungu. Mungu huwa anaonekana kupitia watu. Wasikilize watumishi wa Mungu na kutii maelekezo wanayokupa, ikiwa unaamini kwamba hao kweli ni watumishi wa Mungu. Na si kila mtu anayesema mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu. Sio. Mpime, muhakikishe, alafu msikilize. Si una ndoto?
Hiyo ndiyo siri. Nyakati ya pili sura ya 20 mstari wa 20. Sikiliza, anasema hivi: wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikilizeni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana. Hiyo ni hatua ya kwanza. Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Kuthibitika ni kuimarika. Kuthibitika. Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakuwa imara, mtakuwa na uwezo, mtakuwa na heshima, mtathibitika. Hakuna atakayeweza kuwasumbua na kuwatikisa, wala hamtaangamizwa. Lakini sehemu ya pili anasema hivi, haiishii kuthibitika na kupata heshima na hakuna kutishwa, alafu ikawa inatosha kwenye maisha ya mwanadamu. Haifai. Sikiliza sehemu ya B ya huu mstari, anasema hivi: waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa Mungu mnathibitika, mnapata kibali cha Mungu, mnalindwa, mnaimarishwa, mnakuwa na nguvu inayowapigania. Lakini kwenye mafanikio anasema wasikilizeni watumishi wa Mungu. Hoya, wote tunajua Roho Mtakatifu, wote tuna Roho Mtakatifu tu. Tunajua wote tunanena kwa lugha Bwana, wote tumeokoka tu. Wewe humjui Mungu, humfahamu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Humfahamu Mungu. Kuna watu wanadhani watamuona Mungu wao wenyewe tu. Kuna watu hawawezi kumuona Mungu mpaka awepo mtu mwingine. Ndivyo Mungu alivyoweka. Unaweza kusumbuliwa na kitu kidogo na ukapambana ukajitahidi, na chenyewe kinahitaji tu neno tu la maarifa tu, lakini kakusumbua, akaja mtu mwingine ambaye Mungu kamweka maalum. Ni kitu rahisi. Unasema unajua wote tuna roho wa Mungu, wote tumeokoka. Okay, sawa. Lakini sikiliza nikwambie, kuokoka ni kitu kingine. Kuaminiwa na Mungu ni kitu kingine. Usifikiri Mungu anavyoniamini mimi ndivyo anavyokuamini wewe. No. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kunena kwa lugha wote wawili, lakini sauti zetu zikasikika kwa Mungu kwa namna tofauti, zikapokelewa kwa namna tofauti. Inajulikana hii ni sauti ya mtu fulani na hii ni sauti ya mtu fulani. Mtu mbele za Mungu ni unique. Kila mtu ni maalum kwa Mungu. Nafikiri hapo mkae vizuri, sieti eh? Nafikiri hapo, hebu fungua masikio yako, nataka niongee kitu hapa. Kuna mahali watu tumekwama, kuna mahali tumekosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali tumekosea. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma, kwa mwaka 91, nimekaa chini ya mtu wa Mungu. Kanitesa sana. Kanitesa sana. Alinitesa sana. Siku moja nataka kuchukua hatua ya kijinga. Kuondoka, nikataka kuondoka bila kumsikia Mungu. Sasa nakumbuka siku hiyo ilikuwa usiku, ni saa 3 hivi. Nimemaliza maombi, nimeomba sana, nimeomba sana, nikamwambia hata kanisani siendi na huduma sitaki kufanya, sitaki kabisa, huyu kama mtu wa Mungu mwenyewe ndo huyu. Ghafla nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia, Raphael mwanangu, nimekupitisha hapo Nikiwa najua huyo ni mtumishi wangu. Usinyanyue hatua yako bila kuwa pamoja na mimi. Usinyanyue hatua yako bila sauti yangu. Alafu sasa unajua kipindi hicho nilikuwa shemasi tu na mwimbaji kwaya. Akaniambia kuna kitu nataka kufanya kupitia huyu mtu mbaya sana, kukutengeneza wewe ili kuwa chombo changu. Kaa hapo. Kuanzia siku ile nikaanza kumfahamu Mungu kwa namna nyingine kabisa. So unajua kanisa leo watu wanakurupuka tu, naweza kuamua anasema na wewe naondoka nafanya kitu gani? Nasema hawatembei kwenye kusudi la Mungu. Huwezi kuondoka tu mahali kwa mtumishi wa Mungu hivi hivi. Lazima usikie kibali cha Mungu ndani. Sasa nikakaa. Yule mtumishi kaja kuondoka, mimi nikabaki pale. Akaja mwingine. Sasa yule ndo mbaya mpaka nikaenda polisi. Yaani yule sasa ndo akanifunga na kunifunga kabisa. Nikakaa Magomeni pale. Kituo cha polisi pale Magomeni. Nataka kuondoka, akaniambia usiondoke. Usiondoke. Na usimnene vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kunyanyua mguu, anasema nimekuweka ili ni darasa ujifunze. Nataka kukutumia. Sasa wewe fikiri tu mtu mtumishi wa Mungu kakunyima ushemasi tu, unajua nimekaa miaka 7 hapa, hata ka ushemasi kenyewe mimi naondoka. Wewe kichwa chako kibovu. Haujafuata ushemasi hapa. Kuna zaidi ya ushemasi. Mimi nimewekwa limande polisi. Nimekaa mle siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akaja kunitoa. Natoka nasema sitakwenda sasa kanisa, nasema Jumapili wewe ni kiongozi wa ibada, ulikuwa umepangwa kwenye ratiba, kasimamia ibada. Nafsi ya mwanadamu wa leo na Mkristo wa leo, nina uchungu, siwezi Bwana. Unajua nafsi yangu imeumizwa sana, siwezi kusimama, nitakuwa mnafiki. Hujaokoka. Kwa nini? Unajua najaribu kukuonyesha kama una ndoto. Mimi sasa unajua ndo leo ninapata akili. Kama ningejichanganya kwenye hizo mapito leo tusingekutana na wewe nikiwa hivi. Ningeishia kule. Usingeniona leo, wala nisingekuwa baraka kwako. Lo, Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukufundisha, natamani sana ndoto zako zitimie. Lakini pia lazima nikufundishe namna gani ndoto zako zitatimia. Utapita kwenye mapito gani, utapita maeneo gani. Lakini sikia nikwambie, kuna kusudi la Mungu juu ya maisha yako ambalo mashetani wa dunia nzima hata wakijipanga, ukitembea kwenye kanuni, kufanikiwa ni lazima. Waheshimu, wasikilize watumishi wa Mungu katika namna zote walivyo na madhaifu yote walionayo. Sikilize. Kama hapo mahali umewekwa na Mungu, tulia. Ila kama umekurupuka tu unajikuta umeenda tu mahali hujasikia hata Mungu akikwambia nenda, umekosea. Na mambo yako lazima yatakuwa vibaya. Bwana Yesu, si unajua kuna mkumbo? Usitembee kwa mkumbo. Tulia usikie Mungu kwamba sasa hapa hautaki kuwepo hapa. Haleluya.
Wasikilize. Hapa unaona anasema tunapomwamini Mungu tunathibitika, tunaimarishwa. Lakini tukisikiliza watumishi wa Mungu anasema tunafanikiwa. Na mimi nataka niseme ukiendelea kunisikiliza utafanikiwa tu, na uhakika. Mimi na uhakika. Na uhakika. Huwezi kumuona Mungu kwa macho ya nyama kama hujamuona mtumishi wa Mungu. Mungu huonekana kupitia watu, watumishi wake. Watumishi wale kabisa ambao kweli wameitwa na Mungu. Hiyo ndio kitu muhimu sana. Kama ni kweli umejua huyu ni mtumishi wa Mungu, msikilize. Sasa haina maana kwamba hatakuwa na madhaifu yake, atakuwa na udhaifu wake, atakuwa na vitu vingi ambavyo, lakini kwa sababu umehakikisha kabisa huyu mtu kawekwa na Mungu, msikilize. Kwa sababu kuna kitu ambacho unaweza ukawa na kifuata mahali, halafu unashangaa unakuta na vitu vingine ambavyo hukuvifuata. Angalia ulichokifuata kama kipo, kaa hapo. Kama hakuna, ondoka. Kuna watu, labda niseme hivi, kuna watu hapa duniani Mungu aliwaweka kuwa jibu la maswali ya watu wengine. Yaani kuna watu ambao Mungu amewaweka hapa duniani ni wanadamu, lakini ndani yao Mungu ameweka majibu ya maswali ya watu wengine. Wao wamebeba baraka, amani, furaha, ponyaji, wamebeba. Kwa hiyo unaweza ukahangaika ukafanya hiki na kile na kile na kile na kile ukashindwa, lakini ukamsikiliza ukatulia, unashangaa unavuka. Nawaambia ukweli katika roho, na mimi maisha yangu yote nawaombea mfanikiwe. Ninachozungumza nazungumza katika roho na ni kweli tupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa na historia kwamba ndivyo nilivyo na unafahamu, nachokwambia ni kweli tupu. Ukitunze kitakusaidia kwenye maisha yako. Haleluya. Hesabu sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 8. Labda tuangalie sura ya kuanzia mstari wa 6. Itatusaidia kitu hapo. Kisha akawaambia, au Haruni na Miriam akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sio kwamba sio nabii. Yeye ni nabii, lakini anasema nitakavyokutana naye nitasema naye kwa maono na kwa ndoto. Na yeye tu ni nabii, na ni nabii wa Mungu. Sasa hilo kundi la mtu, hao nao ni watumishi wa Mungu. Lakini sikiliza, anazungumza sasa juu ya Musa. Amesema akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena mdomo kwa mdomo. Sasa unamfananisha Musa na nabii? Hapa kuna tofauti. Anayeota ndoto na anayeona maono unamfananisha na atakayemuona Mungu macho kwa macho na kumsikiliza kwa kinywa chake, vinafanana? Hawa ni watu wawili tofauti. Sikiliza vizuri. Lakini wote ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kuna tofauti, lazima uwe makini sana. Anasema kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Sasa hapa Musa sio kwamba alikuwa ametenda haki. Musa hakuwa ametenda haki. Hakuwa amefanya kitu ambacho Biblia inakubali. Alikuwa ameoa mke wa mataifa. Amen. Ambaye sio Mwebrania. Na Biblia imewakataza.
Na Musa mwenyewe ndo kaiandikiwa na kawahadisia wale kawapa. Kaenda akaoa mke Midian. Sasa Haruni na Miriam wao wanazungumzia kanuni ya neno la Mungu. Mungu aliyempaka mafuta Musa. Alafu wao wanamjaji Musa kwa neno la Mungu wake. Kumbuka wametoka Misri, Musa kapigana, amepambana na Farao, wamevuka nani bahari ya Shamu. Sasa wako njiani. Hawakuona mke wakati huo, ila wamepita kwenye vita yote, nyoka za moto na nini vimeisha vyote, wana amani sasa. Wanasema sasa tuanze kuangalia. Umesikia? Musa kawapitisha kwenye shida. Sasa wako kwenye raha, wana mafanikio. Hawako kwenye utumwa tena. Sasa pamoja na kwamba katutoa, lakini bwana umesikia? Kweli katutoa tu kweli. Hata mimi nimeona bahari inapasuka tunapita kabisa. Pale jamaa alikuwa ametukamata. Maana bahari ilituzuia, yangetuua yale Mamisri yalikuwa yamekuja kabisa. Lakini mke bwana. Hivi kweli Mungu anaongea na Musa kweli? Labda ndo Miriam kanaongea, alafu Haruni anasema kwa nini? Kwani neno lake linasemaje? Si linasema tu oane sisi kwa sisi. Inawezekana Musa huwa anatuambiaga Mungu lakini sio Mungu. Sikiliza sasa. Mungu hakuvumilia. Akawaambia wapo manabii. Naweza kuongea nao kwa ndoto na kwa maono, lakini sivyo mtumishi wangu Musa. Yeye nitasema naye mdomo kwa mdomo. Ataona umbo langu. Unaweza kumuuliza Mungu, huyo mke je? Mungu mke anasema achana na mimi. Mimi ndio nimetunga hizo sheria, na mimi ndio nimemuita huyu Musa, na mimi ndiye nimeamua huyu ndio mtumishi wangu. Nyenyekea, tii ili ufanikiwe. Sasa unashangaa wanaingia kina Musa kwenye ukoma nini nini nini. Sasa unajua huyu Musa kaoa mke Midian, lakini Miriam sasa kapigwa na ukoma sasa. Nani mwenye nafuu? Amezaa na vitoto huyu Musa huyu. Tunajikwaa. Nasema hivi, mimi mwenyewe nasema hivi, niko chini ya watumishi wa Mungu, na mimi nina watumishi wa Mungu wakubwa juu yangu, sio tu wa dini yangu, wale ninawaheshimu kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Niko makini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko makini sana. Ninajua siri ya kufanikiwa, huwezi kuweka watumishi pembeni alafu ukachagua wewe na Mungu tu. Kuna vitu wewe huna, kuna watu wamekubebea. Hauwezi kuvipata bila wao kuvitoa. Kuna maeneo mengine huwezi kupata ulinzi mwenyewe mpaka mtumishi wa Mungu awe pamoja na wewe ndio upate salama. Kwa hiyo tunapozungumza msikilize Mungu na kumtii, kuwa na nidhamu na Mungu, pia lazima uangalie na watumishi wa Mungu. Kanisa la leo halina nidhamu. Watu wanaweza kuongea chochote tu juu ya mtumishi wa Mungu yoyote, chochote anaweza kaongea tu na ana amani. Sasa utashangaa kwenye maisha shida inaanza, na usitambue kwamba shida nimeipatia pale. Nyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza sasa huyu Joshua anavyoambiwa. Joshua sura ya kwanza. Joshua sura ya kwanza mstari wa 7 anasema hivi, huyu Mungu anamwambia Joshua, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote Aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Fuata vizuri kile Musa amekwambia. Usiende mkono wa kushoto wala kuume, tembea sawasawa na kile alichokwambia mtumishi wangu Musa. Anasema utafanikiwa sana. Yeye ni Mungu anaongea na Joshua. Angesema nisikilize tu mimi. Musa Yesu kesha kufa kaondoka. Lakini Musa kaongea maneno, amekufa hayupo, lakini Mungu anamwambia Joshua, Musa amekufa. Soma mstari wa kwanza hii sura. Sema mtumishi wangu Musa amekufa. Lakini anasema hivi, sikiliza sana, fanya sawa sawa na yale aliyokuambia akiwa hai. Usiende mkono wa kushoto wala wa kuume. Fanya kama vile alivyokuwa anakuambia akiwa hai. Asema ndipo utakapofanikiwa sana kila uendapo. Sasa unaona maana yake nini? Maneno ya Musa yalibeba mbaraka wa Joshua, ingawa Musa alikuwa amekufa. Lakini alitembea naye mpaka anakufa, walikuwa vizuri, akafa kaondoka yule mtu wa Mungu, yeye Joshua akabaki. Mungu anamwambia sikiliza, ingawa amekufa, wewe ndio utakayepeleka watu hao kuingia kule Kanaani, ila ufuate yale aliyokuambia Musa, ndipo utakapofanikiwa sana. Mungu anamsisitiza Joshua kwamba sikiliza kufanya yale ambayo Musa alikwambia, ndipo utakapofanikiwa sana. Hasemi mimi nitakayokuambia ndio atakayokufanikisha sana, anasema aliyokuambia Musa fuata. Wasikilize watumishi wa Mungu, fanya kile wanachokwambia ukiwa una uhakika kwamba hao ni watumishi wa Mungu. Sio kasikiliza kwa mambo ya watu wengine ambao hayana maana, kwa sababu kuna watu ambao wamebeba majibu yako, wamebeba baraka wako, wamebeba amani yako, wamebeba hata afya yako, uponyaji, wamebeba ulinzi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka wale vijana waliokuwa wanakaa na Elisha kwenye Wafalme wa Pili sura ya 6, wanakwenda kukata fito ili watengeneze mahali pa kuabudia. Mmoja akasema, Bwana, usipoenda na sisi, sisi hatutoke hapa, hatuendi kukata hizo fito, twende na sisi. Na Biblia inasema wakati Mungu anawaagiza Israeli kukaa na Walawi, anasema usikae mbali na Mlawi kwenye hema yako. Yeye hana urithi, atakula kwako, cha kwako ni cha kwake. Yeye sijampa nchi, sijampa urithi, atakuwa, usimwache. Anasema na mjane, anasema Mlawi, maana mtumishi. Ayubu sura ya 42 mstari wa 7 na wa 10. Mungu aliwaambia akina mbuzi, watu walikuwa wanaitwa watoto wa mbuzi, rafiki zake Ayubu. Aliwaambia hivi, nyinyi hamjanena sawasawa na maneno aliyonena mtumishi wangu Ayubu kwa ajili ya habari zangu. Anasema kwa hiyo mtakapoomba mimi sitawasikiliza nyinyi, ila kamwambieni mtumishi wangu Ayubu, pelekeni na sadaka, yeye nitamsikiliza sauti yake. Biblia inasema wakati wakapeleka, Ayubu akawaombea, wakafanikiwa, afu naye Ayubu akafanikiwa. Na wao walikuwa wanaomba, lakini Mungu anasema a, nyinyi sawa mnaomba, lakini siwezi kuwasikiliza. Nasikia lakini sitaridhia. Ninataka kuwajibu nyinyi wenyewe, majibu ni ya kwenu, lakini msiombe nyinyi, akaombe Ayubu. Umeona kitu hicho? Pazuri sana pale. Mahitaji ni ya kwenu, shida ni ya kwenu, na nataka niwaponye mimi nyinyi wenyewe. Kama kuwabariki nataka niwabariki nyinyi, lakini atakayeomba sio nyinyi. Akaombe Ayubu, yeye nitamridhia. Umeona kitu hicho?
Maana yake nini? Watumishi wa kweli wanaomtumikia Mungu katika roho na kweli wamebeba sehemu za maisha ya watu wengine na wana majibu ya maswali ya watu wengine. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini kama ambavyo uko makini kwa Mungu. Sikiliza, fanya, tii. Matendo ya Mitume sura ya 27 inazungumza habari ya safari ya Paulo. Sura ya 27 mstari wa 9 kitabu cha Matendo anasema, na wakati mwingine ulipokwisha kupita na safari ikiwa ina hatari sana, kwa sababu siku za kufunga zilikuwa zimekwisha kupita, Paulo akawaonya. Paulo akawaonya. Akawaambia, wanaume, naona kwamba safari hii itakuwa na madhara na hasara nyingi, si ya shehena tu na merikebu tu, ila na ya maisha yetu pia. Lakini yule akida akawasikiliza nahodha na mwenyewe na mwenye merikebu zaidi ya yale aliyoyasema Paulo. Na kwa sababu bandari ile ilikuwa haifai kukaa wakati wa baridi, wengi wao walitoa shauri la kutweka kutoka huko ili wapate kufika Foenike. Foenike ilikuwa ni mji ulioendelea wenye biashara na starehe nyingi. Kwa hiyo wakasema, hakuna, tutaenda sisi kama ikiwezekana na kukaa huko wakati wa baridi. Nayo ni bandari ya Krete, inaelekea kaskazini mashariki na kusini mashariki. Turuke kidogo tuangalie mstari wa 18. Na kwa maana tulikuwa tukipigwa sana, wakaondoka. Sasa shida imekuja njiani. Na kwa maana tulikuwa tukipigwa sana na ile tufani, siku ya pili yake wakaanza kuitupa shehena baharini. Umeona kama Paulo alivyowaambia. Wao walibisha. Kwanza huyu mfungwa huyu tumemkamata huyu. Siku ya tatu wakatupa vyombo vya merikebu kwa mikono yao wenyewe. Hey. Jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika, basi tukakata tamaa ya kuokoka, yani ya kuishi. Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutokungoa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake, naye ndiye ninaye nimwabuduye, alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisaria. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nao. Basi wanaume, changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa, lakini hatuna budi kupwerewa katika kisiwa kimoja. Ndio wakaenda kupwerewa mahali panaitwa Malta. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kosa la hawa watu, na wangekufa, Mungu akamuona Paulo amponye, akawaponya na wao. Aliwaambia watu wa Mungu, tusiondoke hapa. Unajua huyu naye anakwenda labda naogopa tufike kule kwenda kwenye mashtaka yake. Sasa alikuwa anaenda mahakamani. Sasa anaogopa tu kwenda mahakamani huyu. Twendeni sisi kwanza kile kisiwa kingine kile kizuri kinaweza tukala tukashiba, alafu hakuna baridi, tupige twende. Akamwambia jamani, tusiondoke hapa, tutulie. Akasema hamna. Sasa wakashauriana wote walioko mle ndani wakaondoka. Sasa njiani ikawa shida. Usipowasikiliza watumishi wa Mungu, matatizo hayatakaa mbali na wewe. Shida hazitakaa mbali na wewe. Tumewekwa na Mungu kwa kusudi, kwa ajili ya maisha yako.
Kwa ajili ya maisha yako sasa na kesho yako. Kuna gharama za maisha ya watumishi ambazo wanazilipa si kwa ajili ya maisha yao, pia kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Kwa nini? Watumishi wa Mungu wa kweli siku zote maombi yao yote huwa wanaomba kwamba wakikutana na watu basi watu wamuone Mungu, wapate majibu, wavuke kutoka maisha walio nayo ya kulia na kujuta, ili waingie kwenye kicheko na furaha, waimbe, warukaruke kama ndama, wamfurahie Mungu wao. Wewe unalala unawaza biashara, unawaza shamba lako, unawaza nyumba, unawaza watoto, unawaza okay, vitu vyako unaviwaza, unaviombea. Lakini watumishi wa Mungu wana nafasi ndogo ya kufanya hivyo. Wao wametolewa kama kondoo kwenda machinjoni kwa ajili ya watu wengine. Lakini watumishi wa Mungu wa kweli, wale ambao sio wa kweli, watataka ulicho nacho. Hawataomba Mungu uongezewe uwe na vitu. Wao uchu wao watataka wachukue ulicho nacho, wape, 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 wape. Na watatumia kila lugha ya kufanya moyo wako usikie huruma, uguswe, utoe. Funga vitabu vyako. Nyosha mikono yako juu namna hii. Sijui umesikia kutengeneza wapi na Mungu. Nilipokuwa ninafundisha nilisikia ujumbe huu ni kama tunatakiwa kutengeneza. Inawezekana kuna mahali tumekosea pia, hatujafanya sawa sawa na Mungu anavyotaka. Inawezekana hatujatii kwa viwango. Yesu alipoiangalia Yerusalemu aliomboleza, akasema ole ole Jerusalem. Sema nimewatuma manabii wangu na wewe ukawaua ukawatenda mabaya. Sema umeachiwa ukiwa na utupu. Inawezekana kuna mahali tunahitaji kumwambia Mungu tusamehe. Inawezekana tumefanya kama alivyofanya Miriam, tukanena maneno ya ajabu tukifikiri tunasema tu wanadamu, tukakosea, tukajikwaa. Na sisi tunataka ndoto zetu zitimie. Mungu huwa hatoi hukumu. Mungu huwa anatangaza matengenezo. Sema, Bwana Yesu, unanijua toka kwangu na kuingia kwangu, unajua kulala kwangu na kuamka kwangu, umelijua wazo langu kutokea mbali, kabla kinywa changu hakijanena, wewe umeyajua mawazo yangu. Ninaomba rehema, naomba rehema, naomba rehema kwa sababu ya mawazo yangu na ya kinywa changu. Naomba unisamehe, naomba unirehemu. Yamkini sijatii kwa viwango, sijanyenyekea mbele zako kwa viwango unavyotakiwa. Yamkini sijatembea kwa uaminifu na neno lako unalosema nami na ulilotuma watumishi wako. Naomba rehema, nisamehe, maana ninaona ndoto yangu iko mbele yangu, natamani kuitimiza. Ninaona ndoto yangu ikichelewa, natamani kushuhudia ikitimia. Ninaona ufahamu wangu umetiwa giza, nisipate ufahamu kwa ajili ya kutimiza ndoto yangu. Nisamehe Bwana, nitakase kwa damu yako Yesu. Nisamehe Bwana, Yamkini nilinena neno ambalo limetia unajisi nafsi yangu, limetia uzito safari yangu ya mafanikio. Kwa jina la Yesu nisamehe, kwa damu yako Yesu nitakase, kwa jina la Yesu Kristo ninashukuru, amen. Asante Yesu. Mungu wa utukufu, ninakushukuru kwa sababu umenituma niseme neno hili gumu na ni zito sana kwa wenye mioyo iliyo dhaifu. Ninaomba uponyaji juu ya moyo wa kila mmoja ambaye umemkusudia kupona kwa sababu unatamani kubadilisha maisha yake. Geuza mioyo yetu ikuelekee wewe, ilitii neno lako kwa kutenda, kwa kuogopa na kutetemeka. Neema yako Bwana iliyotufanya tukusanyike katika nyumba hii, hiyo ndiyo ambayo itasaidia na itasababisha na itategemeza ndoto zetu. Tunatamani mkono wako pamoja nasi. Usituache Bwana, wala usikae mbali na sisi. Tunatamani kuwa ushuhuda katika ulimwengu, maana wewe ndiye Mungu uliyetuahidi kwamba tutaitwa watu waliobarikiwa na Bwana, na ndivyo ilivyo, kwa sababu neno lako ni kweli. Tumejikwaa kwa ulimi, tumejikwaa kwa mawazo ya mioyo yetu. Uturehemu kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana.
Unaweza kupata somo hili na mengine mengi yanayofundishwa na Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania KLPT Kiluvya kwa Komba. Masomo haya yanapatikana yakiwa katika mfumo wa DVD na audio CD. Ukihitaji kupata somo hili, tunaweza kukufikia mahala popote ulipo jijini Dar es Salaam. Pia tunaweza kukutumia hata kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya nchi ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuwasiliana nasi kwa simu namba 0715 15 40 24 au 0786 57 47 97, au unaweza kufika katika kanisa letu lililopo Kiluvya kwa Komba, barabara ya Morogoro, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hujachelewa, jipatie nakala yako sasa ili uweze kujiongezea maarifa yatakayokuwezesha kuishi maisha ya ushindi na mafanikio kiroho na kimwili.
Neno lako tulijue,